Kuhusiana na Mapinduzi, lakini kabla huko tuanze na taarifa ambayo ipo kiganjani kwanza, baada ya wapinzani wa Yanga kimataifa kupewa adhabu ya kuto kutumia mashabiki kwenye mechi yao. Hii kwanza, Alex, unaona kwamba inawapa faida gani Yanga?
Hakuna uwepesi wowote au hakuna faida yoyote ambayo ni kubwa ambayo Yanga wanaipata kwa FAR Rabat kushindwa kuingiza mashabiki, kwa sababu issue ya Yanga kwanza kucheza kwenye mashabiki wengi ni issue ambayo kwanza wameizoea kiasi kwamba hata pale isingekata kama FAR Rabat wangecheza na mashabiki haiwezi kuwa ni mara ya kwanza. Yanga wamewahi kwenda kucheza mechi ya fainali ya shirikisho pale Algeria dhidi ya MC Alger. Kuanzia usiku ule mashabiki wako nje ya hoteli ni kupiga mafataki tu, na kesho walienda wakashinda mechi, ingawa kuwa mabingwa lakini walishinda mechi kwa bao 1-0. Yanga wamewahi kwenda kucheza Misri pale na Al Ahly, uwanja umejaa. Yanga wamewahi kwenda kucheza pale pale Morocco. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuwasumbua Yanga nje ya uwanja kwenye soka la Afrika kwa sasa. Kwa hiyo hata kama FAR Rabat wangeingia na mashabiki, wala Yanga wasingekuwa wameenda wangesingeathirika kwa kiwango hicho, kwa sababu tayari wana experience ya kucheza kwenye mataifa ambayo mashabiki walikuwa ni wengi na wamekutana na changamoto, vurugu za hapa na pale, lakini bado waliweza kwenda kucheza dakika 90 zikamalizika. Yanga ambacho kina wanapaswa kukifanya wao ni kujiandaa vizuri na dakika 90, kwa sababu mashabiki hawaongezi ubora wa wachezaji, ila mashabiki wanaongeza hamasa kwa wachezaji. Sasa hamasa inaweza pia ikawepo hata kama shabiki hayupo uwanjani. Inaweza ikatumika hamasa ya kipesa, inaweza ikatumika hamasa yoyote ile kuhakikisha kwamba matokeo mazuri yanapatikana hata kama mashabiki hawapo. Kwa hiyo Yanga kama watachukua kwamba FAR Rabat atacheza na mashabiki, kwa kwetu ni faida, wameisha. Kwa sababu FAR Rabat ni moja ya timu ambazo mashabiki ndio wapo, lakini mashabiki wake sio mashabiki wengi kama mashabiki wa Raja na Wydad. Hizo ndio timu zenye mashabiki wengi. Mashabiki wa FAR Rabat, mashabiki sio wa Berkane, sio wengi, ni watu tu wachache ambao pia hata wao sidhani kama wanategemea kwa asilimia kubwa kwa ajili ya wao kuwasaidia kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo sioni mimi faida yoyote ambayo Yanga wanaipata, lakini pia hasara itakuwepo tu pale ambapo Yanga watafanya maandalizi ambayo ni hafifu kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini kuhusu FAR Rabat kucheza bila mashabiki, naamini ni kitu ambacho hakiwezi kuwa na faida kwa Yanga wala hakiwezi kuwa na hasara kubwa kwa upande wa FAR Rabat, ingawa hasara labda itokee kwenye upande wa kifedha, kwa sababu FAR Rabat labda wangeweza kukusanya bata milioni 200 300 kwenye gate collection na nini, kwa hiyo atazikosa kwa na maandalizi yote ya mchezo atakuwa chini, watatoa pesa mfukoni na sio ile ambayo inatoka kwa mashabiki. Kwa hiyo labda hiyo ndio inaweza kuwa ni athari, lakini kuhusu athari ambayo inaweza kwenda kuathiri dakika 90 sioni kama hiyo inaweza kuwa kubwa kwa kiwango hicho, ila ambacho kinaweza kwenda kuathiri kwa kiasi kikubwa ni hayo masuala tu ya fedha na vitu kama hivyo, lakini na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini kuhusiana na dakika 90 naamini kwamba bado FAR Rabat wanaweza kwenda kuichallenge Yanga vizuri bila kujali kwamba wataingia na mashabiki ama hawataingia na mashabiki.
Labda kwa huo mchezo tunavyoangalia, unadhani kwa kupima uwezo na ugumu wa vikosi vyote viwili, unampa nani nafasi? Ni Yanga ama Simba ambaye unampa ni Yanga ama FAR Rabat ambaye unampa nafasi zaidi ya kuchukua alama katika mchezo huo?
Of course FAR Rabat ana nafasi kubwa ya kupata alama. Ana nafasi kubwa sana. FAR Rabat nampa asilimia 70 kushinda mechi dhidi ya Young Africans kwenye mechi ya pili ya marudiano. Ndio mechi ya kwanza pale Zanzibar Yanga alishinda, alipata alama 3, lakini alama ambazo alipata pia kwa sababu ya makosa ya waamuzi. Kama mwamuzi angekuwa yuko fresh na angetafsiri vizuri sheria, Yanga asingeweza kwenda kupata hizo alama 3 pale Zanzibar. Ile mechi ingeenda kuamuliwa kwa sare. Kwa hiyo hata hii mechi inayofuata labda pia Yanga wapate ile faida ya mwamuzi kuto kushindwa kutafsiri vizuri sheria na ikatokea labda kuna matukio ambayo anaweza kwenda kwa favor Yanga kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama ikitokea mwamuzi akafuata sheria zote 17 na kuzitafsiri vizuri, naamini kwamba Yanga hana squad ya kwenda kupata matokeo mazuri mbele ya timu kama FAR Rabat, especially pia wakiwa pale Morocco. Ni moja ya timu bora sana. Tumeona namna ambavyo wanacheza pale Zanzibar, Namna ambavyo Yanga walikuwa wanapata shida. Of course makosa ya mwamuzi ni sehemu ya mchezo, lakini mwamuzi ndio ambaye alisababisha matokeo ya eneo kupatikana, lakini ukija kupima kwenye ubora mchezaji mmoja mmoja, bado FAR Rabat wana wachezaji wengi wazuri na wanaweza kupata matokeo kirahisi zaidi mbele ya Young Africans.
Kwa kundi zima ni nani ambaye unampa nafasi zaidi ya kuweza kutoboa na kuweza kufuzu hatua ya robo finali?
Of course kwenye kundi bado mechi nne. Na kwenye mechi nne Yanga ana alama 4, Ahly ana alama 4, FAR Rabat na JS Kabylie ndio ambao wako chini. Lakini kila mmoja amecheza michezo miwili, bado michezo minne. Michezo minne ni mingi sana kwenye hatua ya makundi. Kwa mfano sasa hivi FAR Rabat akishinda tu mechi moja tayari anakuwa juu ya Young Africans. Lakini pia FAR Rabat anaweka pia kupata alama 3 kwa JS Kabylie. Yanga mechi inayofuata anacheza dhidi ya Al Ahly. Na anacheza mechi mbili nyumbani na ugenini. Anaenda Cairo alafu anarudi Zanzibar pale uwanja wa Amaan Complex. Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi zote mbili ambazo Yanga anacheza, Yanga hana uhakika kushinda hata mechi moja. Akipambana sana atapata sare kwenye mchezo mmoja. Lakini naamini kuna mchezo mmoja Yanga atafungwa na Al Ahly. Manake sasa hivi kwa timu ambayo naamini kwa vyovyote itafuzu kwenda hatua ya robo finali ni Al Ahly, kwa sababu wanajua kucheza hizi mechi. Kwa namna yoyote lazima Al Ahly ataenda robo finali. Sasa Yanga, FAR Rabat, JS Kabylie watajichagua nani abaki na nani aende na Al Ahly. Lakini mpaka sasa timu ambayo naamini ina uwezekano mkubwa wa kwenda kutokana na experience yake ni FAR Rabat, ni Al Ahly. Al Ahly wana hiyo nani, yani wana nafasi kubwa zaidi ya kufuzu kwenda hatua inayofuata kuliko timu nyingine yoyote kwa experience. Lakini kwenye uwanja manake wana uwezo pia kuja kupata alama 3 mbele ya JS Kabylie, wana uwezo wa kupata alama 3 mbele ya Yanga, wana uwezo wa kupata alama 3 mbele ya FAR Rabat au sare. Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya game kwenye game zake nne kuna game mbili ambazo ana uhakika wa kupata alama 3. Mechi ambayo atacheza na Yanga pale Cairo, hiyo possibility ni kubwa yeye kushinda, na mechi ambayo ataenda kucheza na JS Kabylie uhakika wa kupata pia alama 3 anao. Issue itakuja sasa kwenye huko hizo mechi za ugenini ataenda kupata matokeo aina gani. Mara nyingi Al Ahly akienda kucheza ugenini atafutaga sana sare, na ndio mara nyingi amekuwa akifanya hivyo na amekuwa akifanikiwa. Kwa hata kwenye mechi hizi zinazokuja, kwenye hizi mechi nne, bado yeye ndo mwenye faida, mwenye advantage kubwa zaidi, ingawa kialama kwa sasa wanalingana na Young Africans. Lakini Yanga kinachonipa mashaka ni kwamba bado hana uhakika kumfunga FAR Rabat, lakini pia hana uhakika wa kumfunga Ahly. Lakini pia mechi na JS Kabylie kule ugenini ndo alitoka sare. Ni mechi ambayo alikuwa na uwezekano wa kushinda, hakushinda ile mechi. Kama angeshinda ile mechi, manake uwezekano wa yeye kufuzu tungesema upo, kwa sababu tayari angekuwa sasa hivi ana alama 6. Lakini hakufanikiwa kushinda. Lakini huwezi jua kwamba FAR Rabat naye mpaka Januari atarudi akiwa vipi. Ikitokea amerudi akiwa bora zaidi, manake Yanga pia anaweza akapata ugumu pia kupata alama 3. Inawezekana FAR Rabat naye kupata ugumu kupata alama 3 kwa nani? Kwa JS Kabylie ambaye ndo mpaka sasa ameonekana kibonde kwenye kundi. Kwa hiyo bado kundi ni bichi kabisa, lakini timu ambazo na kidogo na uhakika naamini zinaweza kufuzu ni Ahly. Anaweza kufuzu kirahisi kuliko timu zingine zote kwenye kundi.
Uwepo wa muda kidogo, miezi mingapi ambayo mwalimu tayari yupo na kikosi, hauoni kama unaweza kawa umesaidia kuwazoea wachezaji pamoja na kuweza kupanga kikosi imara kwa ajili ya kukabiliana na michezo ijayo?
Unaweza mwalimu anaweza kupata muda mrefu kweli ukaa na wachezaji, lakini Yanga kwanza sasa hivi walivunja kambi, si ndio? Watarejea ukienda kwenye mashindano ya Mapinduzi. Watacheza cheza mechi za kirafiki, watapata game time ya kutosha, mwalimu atapata muda wa kuunganisha timu yake vizuri. Lakini unajua hizo timu zingine pia nazo zinafanya maandalizi. Kwa wakati timu zingine nazo zinafanya maandalizi, huwezi jua mpaka inafika wakati mechi zinachezwa inakuwaje. Yaani kwenye kipindi kila mtu inabidi afanye maandalizi anapofanya. Lakini sidhani kama kunaweza kuwa kuna mabadiliko makubwa kwa kiwango hicho kutoka kile ambacho yale matokeo ambayo tumeyapata kwenye mechi zilizopita. Naamini kwamba mabadiliko ambayo yatatokea bado hayawezi kwamba yamemshusha sana mtu, ila atakuwa tu yamemweka mtu kwenye level fulani. Kama na Ahly naamini kwamba yeye anaweza kuupdate zaidi kidogo, kwa sababu wachezaji wake ambao pia wengi wako AFCON wanacheza kila mechi, na wale ambao wamebakia anafanya nao mazoezi, mazoezi yanaendelea. FAR Rabat hajatoa wachezaji wengi kwenda AFCON.
Ana uwezo bado ana uwezo wa kuendelea kufanya maandalizi. Yanga katoa wachezaji sita kwenda AFCON, bado ana uwezo wa kuendelea kufanya maandalizi na wachezaji waliopo. Kwa hata kama kutatokea mabadiliko, lakini haiwezi kuwa mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kuleta tofauti kubwa sana kwenye ushindani wa hizi timu zote.